Watu wengi wanashindwa, wanajiuliza hizi bendi za Wanyika zilitoka wapi, zilianzia wapi? Watu wanajua zilitoka Tanzania. Nani ni nani? Wilson Peter ndio nani, alitoka wapi? Profesa Omar Shabani ndio nani, na mambo mengi. Je, zilivunjikaje, ilikuwaje? Kwa hiyo mimi kwa kujibu maswali yote kwa ujumla niliamua kuandika kitabu. Kwa hiyo historia yote nimeiandika mimi kwenye kitabu. Katika historia hii, yani mhusika na mimi nimo ndani ya kitabu, nimo ndani ya story. Kwa hiyo nimefanya research pamoja na kwamba tuliishi na kina Profesa Omari, kina Wilson Peter pamoja katika mazungumzo yetu ya kila siku, maisha yetu ya kila siku, pia nilikuwa na note vitu kidogo kidogo. Mimi naitwa Abu Omari, ni mwanamuziki wa Kitanzania ambaye nimekuwa nikiishi Japani kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi niko nyumbani Tanzania. Kwa wasionijua, mimi niliwahi kupitia bendi za maarufu kabisa ya Simba Wanyika. Nimeishi Nairobi nchini Kenya kwa miaka karibu 12. Baada ya hapo mwaka 92 niliondoka kwenda Japani na nikaishi kule mpaka hivi karibuni. Kwa sasa niko huku nyumbani. Bendi ya Simba Wanyika nafikiri inajulikana tangu ilitokea kwenye Jamhuri Jazz huko miaka hiyo. Wakaja Arusha mwaka 72 wakaanzisha Arusha Jazz, na mwaka 72 huo wakavuka mpaka wakaja Nairobi, wakaenda mpaka Mombasa, baadaye ikaitwa Simba Wanyika. Kwa hiyo waanzilishi walikuwa wale kina marehemu sasa hivi ambao wametangulia mbele ya haki. Wilson Peter ndio alianzisha peke yake kwenda Arusha, baadaye ndugu wake George akamfuata, wakakutana na kina Ali Magobeni. Ali Magobeni ni mwanamuziki kutoka Kenya, sehemu za Taita huko, lakini wakati huo alikuwa Arusha mwaka 72, akaungana na wakina Wilson Peter wakaja Kenya. Kwa hiyo bendi ilikaa Mombasa mpaka mwaka 75 walipotoa albamu ya Jiburudisheni na Simba Wanyika Volume 1 ambayo ilikuwa na nyimbo zile Leka Ulole, Kijana Tushirikiane, au Linda Chunga Pesa, Dunia Haina Wema, Rebeka, Halima, Sofia na nyinginezo. Albamu hiyo ndio iliyofanya mwaka 75 wakavuma sana mpaka matajiri wa Nairobi wakaanza kuitamani bendi ije Nairobi kupiga kwenye vilabu vyao, na ndipo walihama wakahamia Nairobi. Kwa hiyo mimi bendi hii nilijiunga mwaka 81 mwezi wa 9. Nimefanya kazi katika bendi hii kwa miaka karibu 12. Na rekodi nyingi tumerekodi zilizovuma sana. Kuanzia hiyo mwaka 81 nilipojiunga, mwezi Disemba tulirekodi nyimbo tatu nafikiri, nyimbo nne. Barua ya Mapenzi, alafu Mpenzi Rejea, Maria Uko Wapi na Mwana wa Kambo, Mwana wa Pekee. Yaani kuingia tu mwezi wa 9, mwezi Septemba, mwezi Disemba nikarekodi. Hii bendi kila mwezi Disemba ilikuwa inarekodi album. Kwa hiyo mwaka uliofuata tukarekodi album ya Shilingi ya Ua. Kwenye album hiyo kulikuwa na nyimbo Wana Wanyika, Maria, alafu na Mwana Sikia, iliandikwa Mwana Sikia kimakosa, lakini ilikuwa ni wimbo mwingine hapo, Maria, Wana Wanyika, Shilingi ya Ua na mwingine sijui umenitoka kidogo. Nafikiri Mpenzi Rejea ndio ulioko kwenye albamu hiyo. Kwa hiyo tulienda hivyo hivyo, tulikuwa tunapiga Bombax Club, Ngong Road, kwa wale wenyeji wa Nairobi wanajua. Alafu tukahama mwaka 95 tukahamia Muungano Point, Eastleigh section 2, 3rd Street. Muungano Point Club ambayo ilikuwa inaitwa Kadongo. Pale tulifanya, ndio tulitolea album ya Baba Asia tukiwa pale, tukatoa album ya Haleluya tukiwa pale. Na recording zote hizi mimi nilicheza guitar rhythm. Baadaye ilipokuja hii multi-track recording nikawa nacheza rhythm, alafu baadaye naweka second solo. Kwa hiyo kuna album ya Mapenzi ni Damu nilicheza rhythm na second solo. Album ya Haleluya pia nilicheza rhythm na second solo. Teknolojia ilivyobadilika hiyo multi-track recording. Zamani tulikuwa tunarekodi moja kwa moja. Vile tunavyopiga kwenye club au kwenye bar, tunapiga wimbo tu moja kwa moja kwa pamoja. Tunamaliza hivyo. Ukikosea mnarudia tena wimbo wote. Lakini hii multi-track unaweza kupiga gita peke yako. Hata mkipiga wote ukikosea unarudia wewe peke yako. Ndio teknolojia imefika hivyo. Sasa watu wengi wanashindwa, wanajiuliza hizi bendi za Wanyika zilitoka wapi, zilianzia wapi? Watu wanajua zilitoka Tanzania. Nani ni nani? Wilson Peter ndio nani, alitoka wapi? Profesa Omar Shabani ndio nani, na mambo mengi. Je, zilivunjikaje, ilikuwaje? Kwa hiyo mimi Kwa kujibu maswali yote kwa ujumla, niliamua kuandika kitabu. Ni mara chache sana mwanamuziki kuandika kitabu wenyewe. Mara nyingi watu tunangoja wazungu, sijui watu gani watoke huko wafanye research watu waandikie sisi wenyewe. Lakini mimi nimeamua kuandika mimi mwenyewe katika historia hii, yani mhusika na mimi nimo ndani ya kitabu, nimo ndani ya story. Kwa hiyo nimefanya research pamoja na kwamba tuliishi na kina Professor Omari, kina Wilson Peter pamoja katika mazungumzo yetu ya kila siku, maisha yetu ya kila siku, pia nilikuwa na note vitu kidogo kidogo, ndio nimetengeneza story sasa. Kwa hiyo hii Simba Wanyika ilitoka Jamhuri Jazz, na hiyo Jamhuri Jazz ilianza mwaka 54. Ilianza kama kikundi cha watu kusaidiana, ilikuwa inaitwa Young Nyamwezi Union. Katika Young Nyamwezi Union kwenye mashamba ya Mkonge huko sasa Hale Tanga huko, wakagundua kwamba hapa kuna watu wenye vipaji na nini, kwa nini tusianzishe bendi? Ndio ikaanzishwa mwaka 58, ikaanzishwa Jamhuri Jazz. Na baadaye mwaka 65 nafikiri Wilson Peter akachukuliwa kwenye Jamhuri Jazz, alafu baada ya miezi kadhaa akamchukua na mdogo wake George. Ndio wakafanya kazi pale, wakavuma sana. Lakini baadaye Wilson Peter mwenyewe akajitoa, akaenda kukaa Arusha kutafuta watu kuanzisha hiyo Arusha Jazz. Arusha Jazz ilianzishwa mwaka 1972, 1972. Watu wengi wanasema Arusha Jazz ilianzishwa 1971, hapana. Sababu ukifuatilia records za recording zao walizofanya Jamhuri Jazz mpaka mwaka 71 jina la Wilson Peter liko kwenye listi la watu waliorekodi Radio Tanzania. Kwa hiyo 71 Wilson Peter alikuwa bado yuko kule. Na yeye ndio alikuwa kinara aliyetoka kuanzisha Arusha Jazz. Kwa hiyo ilikuwa 72 ndio alianzisha Arusha Jazz. Kwa hiyo mimi nimeamua kuandika kitabu cha historia kutoka miaka 54 huko kina Wilson wakiwa watoto wakijifunza mziki mpaka wakaja Tanga mjini Jamhuri Jazz hivyo Arusha Jazz ikaendelea. Na kwenye Arusha Jazz hii Simba Wanyika zilizaliwa bendi Les Wanyika 78, ikaenda Isa Juma ndio alikuwa lead singer, mwimbaji mkuu wa Les Wanyika, ndio aliimba Sina Makosa, ni sauti yake nzito. Mwaka 81 Isa Juma naye akaamua kujitoa Les Wanyika baada ya kuona labda ananyanyaswa au anadharauliwa, heshimiki na nini, wakati sauti yake ndio ilikuwa inaongoza karibu nyimbo zote, yeye alikuwa kama ndio star, lakini akaona uongozi haumheshimu na akaamua kuacha. Mwezi Juni mwaka 81 akaanzisha bendi yake ya Super Wanyika, na hiyo Super Wanyika ikaenda ikaenda mbele tena kwa mwaka 84 watu wakajitoa, wakaanzisha Vina Vina, wakina Isa Bendera, wakina Beche na wengine, Jumanne Kilongola, wakina Saidi Makelele. Tena kwenye Vina Vina hiyo watu basi ilienda inakatika katika, zikatokea Everest King, zikatokea Mass System, zikatokea bendi karibu 13 kutoka kwa Wanyika hizo. Kwa hiyo historia yote nimeiandika mimi kwenye kitabu, na kitabu cha Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo mwenye kutaka Kiingereza atakipata, mwenye kitabu cha Kiswahili atakipata. Kwa hiyo kitabu changu cha Kiingereza ndio hiki hapa. Wenye wataalamu wenye kupenda lugha hii watatumia kitabu hiki ambacho kina kurasa karibu 200 na kitu, na kinaelezea historia nzima ya bendi hizi zote zilivyoanzishwa na profile za wanamuziki wote, kwamba walizaliwa wapi, nani ni nani, Isa Juma ndio nani, Wilson Peter ndio nani. Watu wengine wanasema kina Wilson Peter walikuwa Wanyarwanda, walikutoka Urundi, walitoka Burundi, lakini sio watu walizaliwa Tanzania, walikuwa Watanzania mpaka wamefariki na passport zao za Tanzania. Wao walikuwa raia wa Tanzania tu. Ni mambo baba yao aliwahi kuishi Burundi kufanya kazi kule, alafu baadaye akahama akaingia Kigoma akaishi huko, ndio akaonekana kama ni mkimbizi wa Burundi na nini, lakini baba yao pia alikuwa na asili ya Kasese Uganda na asili ya Tanzania. Kwa hiyo hao watu walikuwa Tanzania. Hapa utaona picha Wilson Peter, George Peter, Professor Omari, Isa Juma, John Ngereza na mimi hapa. Hawa kwa kweli wote ni wakubwa wangu, ni seniors wangu, mimi ni mdogo kwao. Kwa hiyo nimeandika kitabu hiki, watakaotaka Kiingereza hiki ni Kiingereza. Halafu kiko cha Kiswahili. Kwa hiyo nakala ya Kiswahili na pages nyingi kushinda cha Kiingereza, na pages karibu 300 na kitu. Nafikiri Kiswahili kinakuwa na sentence ndefu ndefu. Ndio maana kitabu hiki cha Kiswahili kimekuwa kikubwa, lakini hadithi ni hiyo hiyo. Tofauti tu ni Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo watakaohitaji kitabu hiki wataelekezwa pale pa kukipata. Kwanza nilipewa hilo jina la Professor Junior na George Peter, marehemu George Peter alikuwa mtu mwepesi sana kuwapa watu majina. Kwa hiyo kwa sababu Professor Omari alikuwa amejitenga na Simba Wanyika, ameenda kuanzisha Les Wanyika pale kwenye bendi ya Simba Wanyika, kwa baki na nafasi na gap, aliacha gap. Kwa hiyo hiyo gap ya Professor Omari, George ndio alikuwa anaikava, maana George alikuwa anaweza kupiga vyombo vyote. Sasa siku mimi niliingia Simba Wanyika ndio nikapiga, nikapewa hiyo rhythm guitar, ndio akaonyesha wewe utakuwa wewe ndio Professor Junior. Sasa ndio ikavuma, mimi nilikuwa naitwa Abu Omari Professor Junior.
Senior alikuwa yule Profesa Omari Shabani. Na kuja kwangu mimi nilivuka mpaka kuingia Kenya, wakati huo mipaka ilikuwa imefungwa. Niliriski tu nikapita nikaingia mpaka Mombasa, Mombasa nikaja mpaka Nairobi. Nairobi nikamtafuta mtu na ambaye nilikuwa namjua, Charles Ray Kasembe. Yeye mimi babangu asili yake ni kusini mwa Tanzania na Chingwe huko. Kwa hiyo Charles Ray Kasembe naye asili yake huko. Tunatoka sehemu moja na mdogo wake tulikuwa tulisoma naye primary school moja. Anaitwa Gelvas. Kwa hiyo nilikuja hapa kama namtafuta kaka yangu mkubwa wangu Charles Kasembe anisaidie. Nilipompata akasema kwenye bendi yao Les Volcano. Baada ya Mbaraka Mwinshehe kufariki, Charles Kasembe akaendeleza bendi lakini akaita Les Volcano na akawa kiongozi. Akaniambia hapa tumejaa, tuko wanamuziki wengi, kwa hiyo mimi nitakutafutia sehemu kwa kina Wilson Peter, wale ni rafiki zangu. Kwa hiyo nitaenda kukuombea kazi, nikikupeleka watakuchukua. Kweli siku alipopata nafasi akanipeleka Bombax Club, wakanipokea, akaniintroduce kwao. Ndio kuanzia hapo siku ile leo akasema basi wewe Kasembe rudi nyumbani tuachie huyu mtu, tutaanza tutacheza naye. Ilikuwa Thursday. Bendi ikianza sisi tutampa gitaa tuacheze tu atakachocheza, tutaona kama atatufaa vipi. Kweli bahati nzuri nikapewa gitaa, tukaanza nyimbo, nikawa nazifuata tu vizuri mpaka wakati wa kupumzika wakafurahi sana, wakaniambia wewe kuanzia leo tunakuchukua. Siku ile nilichukuliwa Simba Wanyika. Kwa hiyo hiyo Septemba hiyo 1981 nilichukuliwa Simba Wanyika. Siku hiyo nilivyotestiwa stejini. Kwa hiyo ndio nilivyoingia Simba Wanyika ni namna hiyo. Kitabu nimeandika tu kwa kufikiria kwamba hii historia inaweza kupotea. Mara nyingi si huwa tunafanya mambo makubwa. Hii Simba Wanyika, hizi bendi zimefanya mambo makubwa sana. Historia kubwa kwa kweli haitafutika. Na mara nyingi wanapofariki waanzilishi na waenda bendi zinakufa, basi habari inapotea kabisa. Haswa si Waafrika tuna hiyo, hatupendi kuweka historia. Tunangoja mzungu sijui au muhindi atoke huko ndio aanze kuuliza uliza watu watengeneze kitabu au magazine au nini. Sisi wenyewe tunaacha. Sasa mimi niliamua tu mimi mwenyewe taandika story inayo nihusu mimi maisha yangu na hao watu niliofanya nao kazi. Kuna watu wengine walitokea sasa, mbona unaandika habari ya hawa ndugu zangu bwana, kwa nini unaandika? Na sasa sawa ni ndugu zako, lakini mimi nimeishi nao, nimefanya nao kazi. Pengine mimi ninawajua kushinda wewe mwenyewe. Unajua, unaweza kukuta mtu Tanzania kwa kwambia hawa ndugu zangu, kwa nini umeandika story? Na yeye hajakaa nao, hata sijamuona. Nimekaa na watu wa zaidi ya miaka 12, kuna watu wengine sijawaona wakija kusema hawa ndugu zetu. Mpaka wamefariki ndio unasikia huyu fulani ndugu yao bwana. Kwa hiyo mimi sijafanya kosa, nimeandika historia yangu na watu niliofanya nao kazi. Na itabaki kwa kizazi na kizazi. Watoto watakaozaliwa baadaye watakuja kuuliza hii shilingi ya ua nani waliimba? Sasa kama hakuna kitabu, habari inapotea. Sina Makosa, nani aliimba? Kama hakuna vitabu kama hivyo, na vitabu vinaishi, vitaenda mwaka na miaka, watu watavikuta vitabu, watajua shilingi ya ua, kumbe kulikuwa na bendi inaitwa Simba Wanyika au Les Wanyika. Kwa hiyo nilifanya hivyo. Mimi sio mwandishi wa vitabu, lakini tu niliamua wacha nikusanye historia vizuri kwa uhakika, na nilichokielewa nilikuwa nazunguka huko Tanga, wapi vijijini, kwenda kuuliza watu waliokuwa wakijua habari ya hii bendi, wananiambia, nikafanya kitabu. Mimi sio mwandishi kabisa maarufu wa vitabu, lakini nimefanya hivyo, nimejaribu. Muziki sijaacha na siwezi kuacha muziki. Muziki sio kazi ya kutumia nguvu kama boxing au riadha, mbio, inatakiwa uwe na misuli na nguvu. Hapana, muziki unaweza kupiga mpaka uzee wako. Kwa hiyo sijaacha muziki mimi. Bendi ambazo zilikuwa kwa sababu moja au nyingine lazima zitajwe. Ukitaja Wanyika lazima uzitaje na hizo bendi. Nimezitaja hasa bendi za mkoa wa Tanga kama New Stars, sijui Amboni Jazz, Atomic Jazz. Lazima nizitaje, zina uhusiano na hiyo Wanyika Wanyika hiyo. Alafu Mbaraka Mwinshehe pia nimeandika kidogo profile yake kwa sababu wanamuziki wengi waliokuwa katika Les Wanyika, Simba Wanyika, wengi wao walipitia kwa Mbaraka Mwinshehe. Na Mbaraka Mwinshehe kule Tanzania alikuwa kama vile Franco na OK Jazz, wanamuziki wengi walikuwa wanapitia kwake wanaenda bendi zingine. Kwa hiyo nimeona sio vibaya sana kumtaja Mbaraka. Na Mbaraka Mwinshehe aliwahi kupigia bendi ya Atomic Jazz zamani, watu hawajui tu, 1967. Alitoka Morogoro Jazz, waligombana na mzee kiongozi kule, akaamua kwenda Tanga, aka join Atomic Jazz. Na aliwahi kurekodi kama nyimbo 6 hivyo, alikuja kurekodi Mombasa Mzuri Records ambayo ilikuwa inamilikiwa na Assanance miaka hiyo. Mombasa kulikuwa na studio Mzuri Records, walirekodi kule. Lakini yeye alipiga gitaa tu Atomic Jazz, hakuimba. Alafu akarudi Tanga, baadaye mambo hayakwenda vizuri akarudi Morogoro. Kwa hiyo Mbaraka Mwinshehe yuko, kuna profile yake, alizaliwa mwaka gani, alianza muziki namna gani, iko. Hii kitabu kinahusu Wanyika tu, lakini nimeona nimtaje na Mbaraka Mwinshehe kwa sababu kiasi kikubwa, kikundi kikubwa kilicho Simba Wanyika, wale wapulizaji walitoka kwa Mbaraka Mwinshehe. Nalenga tu wapenzi wa muziki watake kujua, maana nyimbo zipo, nyimbo zinaishi, zitaendelea kuishi.
Wacha hizi nyimbo za siku hizi za vijana, wimbo wiki hii ametoa wimbo mmoja, wiki ijayo mwingine, mwezi mmoja nyimbo 10, 20 zinaenda zinapotea haraka. Lakini hizi nyimbo tulikuwa tunatunga mashairi, message, kwa sababu nia ya watu kama sisi sanaa kuburudisha, kuelimisha na vitu kama hivyo. Sasa nyimbo nyingi zilikuwa zinaburudisha na kuelimisha na zinahusu maisha ya watu moja kwa moja. Kwa hiyo kadri zitakavyokuwa zikiendelea, watu watakuwa wanasikia nyimbo, lakini watakuwa wanajiuliza kama nilivyosema kwamba huyu aliimba kina nani hawa? Kama hakuna kitabu au historia hivyo watu wanashindwa kujua. Na unajua siku hizi vyombo vya habari vimeingia watu wengine ambao wamevamia tu hiyo fani, hawajasomea wala nini, ni ujanja ujanja tu kuongea ongea. Unakuta mtu anaongea mambo mengi, kuongea maneno mdomoni, lakini knowledge ya vitu vingi hana, information zozote hana. Kwa hiyo vitabu kama vitasaidia. Unakuta mtu amepiga wimbo wa Simba Wanyika anasema hii ni Mangelepa, unaona kuchanganya. Lakini akiona kitabu kama hiki atajua wimbo fulani wa bendi fulani, bendi fulani ilianzishwa mwaka fulani, huyu alitoka akaenda huko, au alianzisha bendi hii kwa sababu gani bendi ilivunjika. Kama Simba Wanyika ilikuwa bendi kubwa sana East Africa na Afrika nzima, lakini ikaja kuvunjika. Kwa nini? Sababu zimeandikwa huko kwamba kiongozi labda alilewa madaraka akawa hivi na hivi, akapata mwanamke wakapotelea huko na huko, ikawa hivi na hivi, watu wakachoka wakaondoka. Na huko Les Wanyika Isa Juma ndio alikuwa lead singer. Kwa nini aliacha naye? Alikuwa anadharauliwa nini, akaona aondoke, akaenda kuanzisha Super Wanyika. Huko Super Wanyika pia watu wakamwacha Isa Juma. Kwa nini? Yote hiyo mtu unajifunza, kumbe mziki huo unaenda hivi. Mziki unakuwa kama siasa. Maana mziki ni kama siasa kwa upande mwingine ukiangalia. Inakuwa hivyo. Na maslahi, watu wanatafuta maslahi, wanatafuta maisha. Kama unafanya kazi, pesa nyingi zinapatikana, labda kiongozi au viongozi wanaficha pesa zingine, mnapewa kidogo, mtu anachoka, sasa tukaanzishe yetu na sisi. Inakuwa hivyo. Kwa hiyo watu watapata faida, watajua mambo ya muziki huu. Na walengwa ni watu wote tu, hata young generation, hata wewe bwana, wewe mdogo sana, lakini unafuatilia mambo haya. Kwa hiyo hata hiki kitabu kuna watu vijana tu wadogo, na mimi nataka hicho kitabu. Sio wazee tu, maana kuna watu kusema muziki wa wazee, muziki wa dansi umepoteza, sijui umekufa au hujafa. Ukienda kwenye hall watu wanapiga muziki, wanacheza, watu wanaenjoy. Kwa hiyo hata wazee, vijana, yote mwenye interest nitakuwa kama nimlenga. Na nimeshuhudia vijana wengi tu wananipigia simu, na mimi nataka kitabu, na wewe kijana unataka, sema mimi nataka hizo information. Au baba yangu alikuwa na records hizo zenu sana, na mama yangu walikuwa wanacheza muziki wenu. Kwa hiyo nafurahi, labda mwingine wazazi wake walifariki, sasa nikinunua kitabu hiki nikisoma itanikumbusha, nitakuwa nawakumbuka wazazi wangu walikuwa wanapenda hizo muziki. Basi tu kumbukumbu na kupenda kudadisi. Nikiwa na mtu, hata wewe nikikaa na wewe utaona na kuuliza maswali maswali mengi, na ile inabaki kichwani. Wanamuziki wenzangu wote nilikuwa nafanya nao kazi, lakini siku tukipata nafasi tukipiga story, naambia hivi wewe ulianzia wapi? Hata kwambia nilianzia bendi fulani bwana, nikatoka, alafu ikawaje, ikawa mpaka ndio ukafikia hapa. Sasa ile akinihadithia inabaki kichwani. Mtu yeyote tu nikikaa naye, sio mwanamuziki tu, kawaida yangu mimi huwa nakuwa mdadisi, kutaka tu kuongea ile communication yetu, nataka tujuane basi. Sasa zile nilikuwa naweka kichwani. Hao wote kila mzee nilivyoingia Nairobi mimi nilikuwa sina nyumba, sina pa kuishi. Siku ile nilichukuliwa Simba Wanyika, mzee Wilson Peter akaniambia sasa dansi ikiisha twende ukalale nyumbani kwangu. Basi niliishi naye karibu miaka miwili, tunakaa naye, tunapika chakula, tunaenda kazini pamoja, tunarudi. Ananipa mawaidha siku ya kupumzika, tunapiga story, ananihadithia vile waliishi Jamhuri Jazz, vile waliteseka kazi ya muziki, walifanya hivi, wakaingia Arusha. Kwa hiyo hizo story zote zilikuwa zinabaki kichwani. Hata wanamuziki wenzangu wengi tukikaa nao tukianza kuwakumbusha, bwana unakumbuka siku fulani kilifanyika, sasa wewe bado unakumbuka, mimi nilishasahau. Na katika kuandika hii kitabu sasa nilikuwa najaribu kuwatafuta wanamuziki tuliofanya nao kazi, naambia bwana unakumbuka hii na hii na hii, asema hiyo mimi sikumbuki. Wewe ndio unakumbuka vizuri. Kwa hiyo ni hivyo. Kumbukumbu nilikuwa nao, na bahati Mungu amenipa kipaji hicho cha kuwa na kumbukumbu. Kwa sababu nilipomaliza shule mimi nikaingia kazi ya muziki, wazazi wangu walikuwa wanalaumiwa sana na majirani na watu ndugu, sasa mtoto wenu amesoma shule sasa ameishia kupiga magitaa, ameshapotea huyo. Kila mara wazazi walikuwa wanaambiwa. Na bahati nzuri marehemu baba yangu alikuwa anasema, wewe kazi yako umeamua kuchagua hiyo, wewe fanya tu. Angalia tu mambo haya na haya, usifuate hivi mambo ya ulevi, pombe na mambo mengine angalia. Siku zote mzee alikuwa anatuambia sigara, hata sigara usijaribu kuvuta. Na mimi nashukuru katika maisha yangu sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kuonja hata pombe, kujua hii bia ina taste ya sukari au ina chumvi au ina nini. Niliamua tu kuishi maisha hayo na kufocus, kwa sababu nimesha elekeza nguvu zangu kwenye mziki. Nikaamua tu kufocus kwenye mziki, na nashukuru mziki ndio umefanya nikatembea hizo nchi za mbali huko kote huko nimeenda sababu ya mziki. Magitaa yamenipeleka huko. Nchi zote hizo nilizotembelea kwa sababu ya mziki. Nimesaidia ndugu zangu nyumbani, nimefanya mambo mengi nyumbani, sitaki tu kutaja kila kitu nilichofanya, lakini mziki umenisaidia mambo mengi sana. Mpaka leo naheshimika kwenye familia yangu kwa sababu ya mziki. Na labda siri tu ni kufocus, kuwa serious na hii kazi, kwa sababu kazi ya mziki Ina mambo mengi ni, yani watu wanakuja kustarehe, sisi tunawapa hiyo starehe. Ingawaje sisi tunakuaga tunawafurahisha watu na wanasema hawa watu wanatupa hii furaha, inawezekana wao wana furaha sana. Kumbe saa nyingine hatuna furaha, sisi tunapiga hatuelewani. Pesa unalipa unaona haitoshi, kiongozi amechukua nyingi, basi unatamani umpige ufanye nini, huwezi, unaumia tu. Lakini tuna furaha, ni sehemu ya changamoto. Kila kazi inakuwa na changamoto. Tunaendelea kuifanya hivyo hivyo na kuvumilia mambo yote. Lakini humu humu kwenye mziki kuna watu wanakuja kustarehe na mziki wetu, na humo ndani kuna starehe nyingi, pombe nini, vitu vingi. Kwa hiyo inabidi tu wewe unakwepa, yani ufocus kwamba mimi napita njia hii, nisiende huku, nisiende huku. Unaona huku kuna hiki na hapo hapana, huku sijui kuna kitu hii hapa, huku kuna ulevi wa aina hii hapa. Una focus na unachukulia mziki kama kazi na unafanya ukiwa na vision au malengo, unasema kwamba nataka kufanya hii kazi, kama itanifanikisha nitashukuru. Na mimi nashukuru sana Mungu alileta bahati kwamba ile kwenda Japani ilitusaidia sana kwa kweli sana. Ilibadilisha maisha yetu kabisa. Kwa wale ambao hawakubadilishiwa maisha na hiyo Japani, basi labda wenyewe walichezea maisha yao, lakini sisi tu ambao tuliamua kuwa serious, hiyo Japani ilitubadilisha maisha na tunaishukuru hiyo nchi. Ila kitu kikubwa mimi nitawashukuru hao kina Wilson, hao brothers, Wilson Peter, George Peter na mdogo wao William Peter. Hawa ndio walinipokea mimi. Watu watatu hao, ndugu watatu ndio walinipokea. Pamoja na William Peter na matatizo ya akili na nini, lakini mmoja wapo aliyenipokea ni yeye. Kwa hiyo hao ndio walinisaidia wakanifanya nikajulikana. Mimi nimejulikana mgongoni kwa Wilson Peter na George Peter na huyo William. Watu wengi hapa Kenya, hata waheshimiwa, wafanyabiashara wakubwa, watu wakubwa serikalini walikuwa wanakuja kuiona Simba Wanyika, kuja kumuona Wilson Peter na George Peter na William, lakini wakiangalia nyuma wananiona mimi nilikuwa naonekana kijana mdogo kwa sababu hao walikuwa wakubwa kwangu. Wanauliza na huyu kijana mdogo ni nani? Huyu ndio Abu Omari, ndio Professor Junior. Kwa hiyo mimi nilijulikana mgongoni kwa kina Wilson Peter. Na yeye ndio ilinisaidia mpaka nikapata bahati ya kuchaguliwa na bendi ya kwenda Japan. Nilienda nayo bendi ya Bibilei Kabakaba. Huyu Bibilei Kabakaba alikuwa rafiki ya kina George wa siku nyingi. Kwa hiyo msaada wangu wa kwenda Japan pia nimepitia kwa hao kina Bibilei ambao walikuwa ni rafiki ya kina George. Kwa hiyo Wilson Peter na George Peter sitawasahau katika maisha yangu. Siku zote nitawashukuru. Wamenifanya nimejulikana mpaka leo hii. Kwa wengi hapa Kenya walikuwepo wale kina Eddie Fondo, wengine wengi wao marehemu, kina Salim Manga, kina Elizabeth Obege, kina wengi, lakini Mwalimu James Onyango Joel bila kumsahau, wako wengi, lakini mmoja wapo kabisa tumekuwa naye karibu siku nyingi na tuko naye, mimi ananijua tangu niingie Simba Wanyika mpaka leo hii nimepata umri, ananijua, ni Obachi Fred Machoka. Huyo ni mtu ambaye tumekuwa naye siku nyingi, anatujua vizuri sana. Hata mara nyingi huwa akienda kunihoji pahali, namwambia wewe nihoji tu, ni sehemu ya kazi yako, ili watu wapya wanijue, lakini wewe unanijua kila kitu, unajua mambo ya bendi zetu, ugomvi ni ulikuwepo, saa nyingine unakuja kuamua. Kwa hiyo Fred Obachi Machoka anatujua wote vizuri na mimi ananijua vizuri. Tangu nikiingia tu Simba Wanyika, kijana mdogo amekuja, kuna kijana ameingia Simba Wanyika anaitwa Abu Omari. Yeye ndio alikuwa mmoja wa watu waliokuja kuniangalia. Sasa kijana, mpaka leo tuko naye. Kwa hiyo tunawashukuru wote wakina Obachi Machoka, wamefanya kazi kubwa ya kutupromote, kutusaidia hata tukiwa na shida gani. Ukimwambia Obachi Machoka mimi na shida hii, atakusaidia. Nashukuru pia Wakenya wengi tu wametusaidia sana, nchi ya amani, na watu wana ukarimu, ni wakarimu. Tumeishi sana sisi hapa. Hatujafukuzwa wala hatujachomwa moto kama ndugu zetu South Africa wanavyofanywa. Yaani mtu ukichoka mwenyewe labda uhalifu au nini ndio unaweza kupata shida, lakini kama hujafanya uhalifu tumeishi vizuri. Mimi mpaka nimeenda Japani sijapata shida Kenya. Nikitoka Japani airport JKIA, nikishuka tu bana, mimi ndio fulani, karibu karibu. Unakuta ofisa labda uhamiaji, ofisa wa polisi au nani, anakuambia baba yangu mimi alicheza muziki wenu, kulikuwa na rekodi zenu kwetu. Na huyo ni ofisa mtu mkubwa sasa airport bana, anakuambia ingia bana, karibu karibu nyumbani. Mwingine anakuambia mama yangu alicheza muziki yenu. Kwa hiyo tunafurahi. Tunaweza kuwataja, labda inaweza kuwa sio vizuri, lakini wacha nitaje tu. Mfano bendi yetu ya Simba Wanyika, Bombax Club, ilikuwa tu klabu ndogo, sio kubwa sana. Hata ilikuwa inavuma, mtu akija alikuwa anafikiri klabu kubwa, lakini ilikuwa tu ndogo. Lakini watu wengi wakubwa walikuwa kutoka serikalini walikuwa wanakuja, wafanyabiashara wakubwa walikuwa wanakuja. Tulikuwa na mzee mmoja alikuwa waziri, sasa hivi ni marehemu mzee Moses Mudavadi, alikuwa anakuja sana pale. Kwa sababu yule mwenye klabu alikuwa mzee Zadok Lungai, ni mtu anatoka kijiji kimoja. Kwa hiyo ile kuja kumuona yule mzee Zadok, wanakaa wanakunywa wanaongea kama kifamilia hivi, naye anasikiza muziki wetu akatuzoea. Kulikuwa na mzee mwingine alikuwa waziri, alikuwa anaitwa mzee Jose Kamotho, alikuwa anakuja anatujua. Mwingine wengi wao ni marehemu, mzee Saitoti, George Saitoti alikuwa anakuja anatuona. Kulikuwa na mbunge wa Bungoma alikuwa anaitwa mzee Lawrence Sifuna, alikuwa anachana nywele anakata hapa.
Yeye naye alikuwa hakosi Bombax. Tena wimbo wake alikuwa anaomba shilingi ya ua. Akija kwanza lazima tumpigie shilingi ya ua. Alafu ana dance mwenyewe hapo. Mpaka aliwahi kutualika kwao kwenda kupiga mziki kule. Na watu wengine tu wakubwa wakubwa hata ambao siwezi kuwakumbuka, lakini walikuwa wanakuja pale Bombax na wanatuona. Kwa hiyo ndio mimi nashukuru sasa watu wengi kama walikuwa wananiona kwa sababu niko nyuma ya kina Wilson Peter. Anakuja, huyu ndio Wilson Peter, huyu ndio George. Na huyu mdogo kijana mdogo, huyu Abu Omari. Kwa hiyo nikajulikana pale. Ya kunihuzunisha tu kaka yetu George alipoumwa, walikwenda safari za Ulaya. Sababu hizo safari za Ulaya kuna wazungu walikuwa wanatufuatilia na rekodi zetu, wakaja wakaturekodi video kwenye studio ya Polygram. Studio ya Polygram ilikuwa kubwa, sehemu kubwa sana. Wakafunga makamera, wakashuti, wakaenda. Wakakaa kama mwaka mmoja miwili, wakarudi. Sasa hizi bendi tunataka zifanye ziara za Europe. Kwa mara ya kwanza Simba Wanyika ilikuwa haijatoka kwenda nje. Na tunataka watu wote waliokuwepo wawepo. Wakati huo mimi nilikuwa nimeshatoka, niko Muungano Point. Niliacha Simba Wanyika mimi 80 nyingine na niliamua tu kubadilisha upepo. Kwa hiyo wale wazungu wakasema tunawatakeni watu wale wale, mwiteni Abu Omari. Mimi wakati huo na mimi nilikuwa na focus kwamba labda ninaweza kwenda Japan. Kwa hiyo nikienda Europe labda inaweza kunivurugia mipango yangu ya Japan. Nikamwambia nyinyi nendeni tu, mimi nabaki hapa hapa Muungano tu. Watu wakasema wewe mjinga bwana, unakataa safari bwana, unakangania hapo. Nikasema hata mimi na focus nchi nyingine. Kwa hiyo wakaenda, walienda kurudi, wakaenda wakarudi. Sasa mara ya mwisho walienda zile concerts hawakumaliza. George akawa akijaribu kuimba nyimbo zake zile ambazo anaimba vizuri, anapanda sauti juu, anashindwa kupanda kufika pale, akijaribu hivi miguu inamuuma, anashindwa kusimama vizuri. But promoter akaamua nirudini tu Nairobi, ndio wakarudi. George akalazwa Kenyatta hospitali hapo, tukawa tunaenda kumtizama hivi na hivi, tunaongea naye. George alikuwa mtu wa jokes sana, kawaida yake, hata akiwa kitandani hospitali na hizo jokes, ukienda kumtizama anafanya jokes hizo, tunataniana. Basi mpaka alipofariki tukamzika Lang'ata hapo. Sasa hicho kitu kwanza kilinipiga, maana George alikuwa ni brother yangu, alikuwa kama rafiki yangu. Tulikuwa tunaishi Huruma Estate pamoja. Siku ambazo hatupigi mziki, anasema twende tukatembee town bwana. Ananipitia, nyumba yangu ilikuwa karibu na stage, anatoka kwake ananipitia, tunaenda, hatukuwa na gari wakati huo, tunapanda tu matatu, tunakuja mjini. Leo twende sinema fulani bwana, kuna sinema fulani tukaone, tunaenda kuona. Tunatembea tembea, labda rafiki yetu waziri fulani anatuambia njooni ofisini bwana. Msipoenda siku akiona sasa, mbona mimi niliwaita mje ofisini hamtaki kuja? Njooni ofisini. Waziri George anambia leo twende kwa waziri fulani ametuita. Tunaenda na tupokea pale ofisini, yule waziri anawaambia wafanyakazi wale chini yake, anambia hao ndio kina Simba Wanyika hao. Takuja kuwapelekeni huko, vitu kama hivyo. Saa nyingine ukiondoka bwana anatoa bahasha kwenye drawer bwana, chukueni mkanywe soda. Waziri huyo ametuita. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo George tulikuwa hatuachani naye. Siku ya kupumzika tunaenda naye kutembea huku huku na huku. Alikuwa brother yangu lakini alikuwa kama rafiki yangu. Sasa vile alifariki mimi ilinivunja, yani nisikia vibaya sana kwa kweli. Tukamzika Lang'ata hilo tukio. Na matukio mengine mengine, lakini pia kuna siku moja tulienda Narok, bendi ilikodishwa kwenda Narok, tukalipwa pesa tukagawana. Sasa Narok sio mbali sana, kwa hiyo tuliondoka tu jioni jioni. Mtu wa vyombo akaingia kwenye store ya vyombo akakusanya kusanya vyombo akapakia kwenye gari haraka haraka. Pesa tumegawana, tumekula, tumeenda mpaka Narok, tumekuta watu wamejaa, wamekata tiketi, wengine wako wamepanga line mpaka huko. Hey, tunashangilia Simba Wanyika, tukapanga vyombo, haya mziki uanze. Kuangalia magitaa yamesahauliwa Nairobi, hakuna gitaa hata moja. Hicho kitu sitasahau. Yaani watu wamekata tiketi wanatungoja, wanatushangilia, wamejaa. Mziki huwezi kupiga, utapigaje bila magitaa? Speaker, kila kitu, amplifier zipo. Yule mtu wa vyombo tunamuuliza, sema gitaa nilisahau kule Bomba, zilikuwa kwenye kona fulani. Na show imechelewa kuanza, itakuwaje sasa? Watu wakaanza kupiga kelele pale. Hakuna bendi yoyote hapa tunaweza zima gitaa, sema hakuna bendi hapa Narok. Hey, ikawa kelele pale sasa, pesa je? Na pesa tumeshakula, tumegawana. Nao viongozi ndio walichukua nyingi. Sasa kama kulipa itakuwaje sasa? Lakini yule jamaa alituchukua alikuwa muungwana, akasema naona imetokea tu bahati mbaya, nyinyi rudini Nairobi. Siku tukipanga tena mtakuja kucheza. Maana watu walikuwa wanafikiria sasa tunapelekwa kotini, tunapelekwa polisi, tuwekwe seli kwanza tulipe au vipi? Hilo tukio mimi sitalisahau hilo. Ilikuwa ni uzembe wa hali ya juu sana. Magitaa yameachwa store. Na tulichelewa kidogo kufika kwa spidi, jamani mnachelewa sana. Gari ilipofika watu wanashangilia, afadhali pangeni vyombo haraka haraka. Magitaa hakuna. Haya, mtapigaje sasa? Mzee Wilson alichukia sana, akamfukuza yule mtu wa vyombo, sio kuanzia leo sitaki kukuona hapa. Na upande gari nyingine urudi, hata kama ni kwa mguu urudi Nairobi, hiyo adhabu yako hiyo. Unaona sasa? Sasa kama tungeambiwa kulipa wale wakubwa waliochukua pesa nyingi, sasa George na Wilson sasa wangepata shida kulipa.
Hicho kitu pia sitasahau. Na Wilson na George walikuwa watu tofauti. George alikuwa friendly sana. George ukikutana naye hata leo atakuzoea, atacheka na wewe. Unataka kinywaji? Unafanya? Alikuwa tu mtu wa utani na kuzoea mtu. Hata siku ya kwanza nilipelekwa nikaambiwa twende nikakuintroduce kwa Wilson Peter na George Peter. Mimi sijawaona, naona nawasikiza kwenye redio tu, kwenye magazeti. Nikasema naenda kuonana na hao watu wakubwa, watu mashuhuri, sijui itakuwaje. Nikasema wacha tu niende, sijui watanipokea. Kufika tu tena mtu wa kwanza kuona naye George tulimkuta kwenye mlango wa Bombax anaongea na watu. Ah, karibu Kasembe. Huyu nani? Anasema huyu kijana ametoka nyumbani anaitwa Abu Omar, ni mwanamuziki. Akaanza kucheka, karibuni. Nikaona huyu George Peter ndio huyu kumbe. Na akaanza kujoki pale na Kasembe, nikaona kumbe hao watu sio watu. Na Wilson sasa sijui yuko wapi. Akaniambia sasa mmenijua mimi. Twendeni mkamsalimie brother Wilson. Yule pale amekaa, Wilson alikuwa amekaa tu peke yake pale na chupa na kinywaji chake anakunywa. Kimya tu karibu na stage. Ndio tukaenda pale nikamsalimia, akaitikia tu vizuri, umetoka wapi Tanzania? Karibu, habari za Tanzania. Hakuwa mwongeaji sana, maongezi yake yalikuwa mafupi tu. Na alikuwa mtu wa hasira Wilson, na alikuwa mtu serious, strict. Yaani hataki mchezo, ukifanya tu kosa kwenye stage anaweza kuzima muziki. Kwa hiyo George alikuwa tu mtu wa kwa hiyo walikuwa hivyo tofauti. Au mtu shabiki akija kucheza muziki na sigara mdomoni karibu yake anaweza kuzima muziki akasema mtoeni huyo mtu kabisa. Hataki ule moshi mbele yake. Alikuwa mkali. Hata wapenzi walikuwa hawamchezei chezei, walikuwa wanamuogopa. Alikuwa hivyo. Very strict.
Okay.
Lakini alikuwa kiongozi mzuri Wilson Peter, anaweza kusimamia group na nini. Ila tu mtu wa hasira na sio talkative, hakuwa mtu wa kuongea sana. Mtu akipiga gitaa amelewa, ana sigara mdomoni, anazima muziki, anatoa sigara. Hawa anakuambia weka gitaa chini, ondoka. Kwa hiyo ndio hivyo. Alikuwa mtu strict. Na wajamaa walikuwa na vipaji, walikuwa na talent kwa kusema kweli. Sababu watu wawili wanaweza kuimba kama watu wanne. Ukiwa nje ya ukumbi huko unasikia mziki ndani, unaona nikifika pale nitakuta watu sita, watu wanne wamepangana wanaimba. Lakini ukiingia ndani unaona wao brothers wawili, mmoja huku mmoja huku. Hizi sauti wanachanganyaje? Walikuwa na hiyo technique ya kuchangaza sauti. Kawaida uimbaji huu una rules zake, una sheria zake. Kama wewe mwimbaji kwenye bendi unaimba, kila mtu na sauti yake. Wewe utaimba sauti ya kwanza, utapita humo humo kwenye sauti ya kwanza. Hata kwa wewe inakuwa hivyo, unapangiana sauti. Wewe utaimba ya pili, utapita kwenye hiyo ya pili, usiingie kwa mwenzako ili mfanye harmony. Wewe utaimba ya tatu, utapita kwenye ya tatu, ili mkichanganya inatokea harmony. Ila wale walikuwa free. Yaani style yao ya kuimba ilikuwa tu tofauti. Huyu mmoja anaimba ya kwanza, Wilson anaimba ya kwanza, alafu saa nyingine anapanda anaenda juu anarudi kwenye ya kwanza. Huyu George anaimba ya pili na ya tatu, anaenda huko anazunguka. Kwa hiyo walikuwa wanachanganya sauti. Yaani sidhani kama kutakuja kutokea waimbaji wa aina hiyo. Hata si nyimbo za Simba Wanyika ukisikia uimbaji huko unique. Huko tofauti kabisa. Ile kuimba imba walikuwa huyu akiimba hivi akipunguza huyu anaweka sauti, huyu anajaza hiki. Kwa hiyo ni watu wawili tu, miaka yote wameimba wawili. Kwa hiyo mtu atakayenunua kitabu atapata mambo mengi sana. Mengi sana. Kila mtu anayechukua kitabu hiki mara nyingi huwa ananipigia simu ananiambia, kumbe kitu hiki nilikuwa sijui bwana, kumbe ilikuwa hivi. Kumbe kitu hiki nilikuwa sijui, ilikuwa hivi, ndio hivyo. Mfano bendi ya Les Wanyika ilivyoanzishwa, walivyojitoa kwa Simba Wanyika. Simba Wanyika ilikuwa na contract Polygram. Na Les Wanyika walivyoanzisha wakasema na sisi tukaombe contract kule kule. Sasa Polygram, kitendo cha hawa vijana kujitoa kwa kina Wilson kuanzisha bendi yao hawakukipenda kabisa. Wao walikuwa na focus mambo ya marketing na nini, kwamba hii bendi sasa market yake itashuka kwa sababu wao wameondoka, si ndio? Simba Wanyika tutakosa hawa watu. Kwa hiyo inatakiwa wawe pamoja ndio tuendelee kuwa na market. Sasa wao wanaanzisha bendi nyingine. Kwa hiyo hawakuwa na furaha wale Polygram. Na hao vijana Les Wanyika walivyoanzisha tu wakaenda kule Polygram. Sasa jamani, tuna wimbo wetu tunataka kurekodi, tunaomba contract hapa. Wimbo Jessica. Wimbo wa kwanza kabisa wa Les Wanyika, wacha Sina Makosa sijui Pamela. Wimbo wa kwanza kabisa wa Les Wanyika ulikuwa Jessica. Wakaenda wale wakubwa kina Mzee Mwinamo kina nao wakasema huu wimbo mbaya bana, haufai hapa. Walijaribu nafikiri wakaona yani ni vile tu walikuwa wanataka kuwa discourage. Wakasema basi kama wimbo hautaki hatuwezi kuwapa mkataba nyinyi. Wakaondoka wakaenda River Road kwa producer Chris Ochodho, rafiki yetu alikuwa pale na ofisi yake. Wakaelewana wakaenda kurekodi kwenye studio ya High Fidelity hapo Moi Avenue. Kwa hiyo producer alirekodi ule wimbo kama private producer, akawalipa, akachukua ile master tape akaenda nayo Polygram. Kwa sababu kiwanda cha kupress record kilikuwa ni Polygram peke yake. Hata ukirekodi kwa studio gani, mwisho wake kama unataka kupress zile santuri zile records vinyl, lazima uende pale. Ndio walikuwa na mitambo hiyo ya kupress hizo.
Kwa hiyo producers wote huku River Road wakirekodi sijui muziki ya Kikuyu, sijui Benga nini Kikamba, lazima waende na master tape Polygram, watoe order, bwana nataka nitengenezee 500 copies, wakauze huko na wanailipa Polygram. Kwa hiyo hiyo Jessica, huyo producer Chris Ochozo akaamua kwenda nayo pale, akasema bana, nataka copies fulani nikauze, nimewarekodi hao vijana, nimewalipa. Wale wakasikia wimbo wakasema, ah, mbona wimbo mzuri tuliukataa. Wale watu wa Polygram sasa tamaa ikawaingia, ah, tumekufanya makosa sana, huu wimbo tungeuchukua sisi. Sasa ilikuwa hakuna namna sasa, ila baadaye siku hiyo hiyo wale wakubwa wa Polygram, managers, sijui producer, wakaenda kuwatafuta Les Wanyika, wakawaambia please please, tunaomba kuanzia sasa nyimbo zingine mtazo rekodi ziwe za Polygram, tunawapa contract moja kwa moja, twendeni huko sasa please, tulifanya makosa kwa wakati, kumbe mna muziki mzuri namna hii. Kuanzia hapo Les Wanyika wakaenda huko. Kwa hiyo katika rekodi zote za Les Wanyika moja tu hiyo Jessica ndio ina lebo ya Chris Ochuodho sijui nini, Chris label. Zile zingine zote ni Polydor, ni Polygram. Wakawashikilia kabisa, wakasema hii bendi tunafanya nayo tunapata market. Na kweli wakauza Sina Makosa sijui nini, zote zikavuma huko. Kwa hiyo ile ile ya Jessica ndio ikabaki ya yule Chris peke yake. Kwa hiyo ile kampuni kuwakatalia sasa ikaisha, wakaona basi wakabaki na Les Wanyika na Simba Wanyika, zote zikawa Polygram. Ogopa tulikuwa tuogopi, tulikuwa tunawapenda Mangele Pa wakiimba tunapenda. Virunga kina Samba Mapangala wakiimba tunawapenda. Tulikuwa tunasikiliza muziki ya wenzetu pia. Shika shika, kulikuwa na bendi nyingi wakati huo hapa Nairobi, nyingi. Ila hata wale sasa kina Mangele Pa nini walikuwa wanatupenda sisi sana. Tena siku ya mapumziko Mazembe nini, kina Mzee Longo, kina Bukalos, kina nani wanakuja kutusikiliza. Sasa tumekuja kusikiza bendi yenu, mnaimba vizuri sana. Wanakaa pale wanakunywa vinywaji, wanafurahi, kina Kasongo Kanema, baadaye wanarudi. Hivyo walikuwa wanapenda pia uimbaji wa bendi yetu sana. Walikuwa siku ya kupumzika wanakuja kutusikiliza. Bendi kama Super Mazembe, unajua Super Mazembe haikuwa bendi ya Nairobi kabisa. Ilikuwa ndio makazi yao Nairobi, hapo Pumwani hapo. Karibu Pumwani Maternity, nyumba yao ilikuwa hapo. Na ilikuwa bendi kubwa, si mchezo. Lakini wao walikuwa bendi ya safari. Hizi na hizi agricultural shows za Kenya nzima walikuwa wanaenda. Na siku mkienda kwenye show na bendi yenu kama kuna Mazembe mkae chonjo sana. Hamwezi kuwashinda. Walikuwa wanajaza watu, wanapata watu. Lakini Nairobi walikuwa yani wajue watu kwamba Super Mazembe ilikuwa sio bendi ya mjini hapa ya klabu sijui, walikuwa washughuliki. Wanasafiri tu wakirudi wanakaa, wamepata pesa nyingi wanakaa tu, wapigi kwenye klabu hapa. Siku moja moja kama wakikodishwa au vipi. Kwa hiyo tulikuwa tunawasikiliza, walikuwa rafiki zetu, tunatembeleana, tunasalimiana. Ndio hivyo. Kwa hiyo bendi zilikuwepo pia, tulikuwa tunazipenda na tunafurahia kazi wanazofanya kina Evani wale Mangele Pa kina nani. Tunafurahia, tulikuwa marafiki, tulikuwa tunaelewana, hatuna uadui, hatuna chuki. Kina Mzee Samba Mapangala pia walikuwa Garden Square hapo. Tulikuwa tunawasikiliza na wao walikuwa wanatusikiliza. Sababu watu wengi walikuwa wanasema hawa Simba Wanyika mbona wanavuma sana? Labda wanatumia waganga, wana mganga, wana sio bure, lakini sio. Wale jamaa talent yao ili walinda, ili muziki wao ulipendwa na watu na nyimbo zao zilikuwa nzuri na walijitengenezea muziki wa aina yao tu kivyao. Hawakuiga sijui kama iwe kama sebeni ya Kikongo sijui, ilikuwa tu na kala ya aina yao. Kwa hiyo ile talent yao tu kwanza ilifanya wapendwe bila mganga kwanza, licha ya mganga. Kwa hiyo watu wanaamini hawa, na kwenye groups watu wanaoenda kwa waganga mara nyingi utasikia timu ya mpira mfano tulienda kwa mganga bana, tumeenda sijui kulala porini huko siku kucha before mechi, kabla mechi haijaanza tumeenda kulala porini kukesha. Sasa wewe unakesha porini, asubuhi yake kuna mechi utacheza kwa sababu na usingizi, utaenda kufungwa huko. Unaona? Watu wanakuwa wanakuambia hivyo, kwenye bendi ile bwana tulienda kwa mganga bwana, tukalala makaburini wote, tulikunywa sijui kitu gani. Lakini mimi Simba Wanyika nimekaa miaka 12 sijaona mganga amekuja, wala tujaenda kulala chini ya miti wala kaburini sijaona. Kwa sababu kitu kama hiyo inakuwaga siri ya bendi kwamba labda kiongozi, bwana mganga huyu amekuja sana tutengenezea mambo, sijaona. Wale jamani talent yao walikuwa wanategemea kabisa. Si tungeona mganga anakuja au tungeenda kulala mlimani huko sijui siku tatu alafu turudi tupande stage, hakuna. Kweli sijawahi kuona. Watu wengi, baadhi ya watu nilikuwa nasikia wale jamaa walikuwa wachawi wanategemea mganga. Sio bure. Hawawezi kuvuma hivyo. Kuna waganga, mganga atatoka wapi Nairobi hapa? Si tapeli tu. Siri ni kuwa na nidhamu. Kazi yoyote, sio muziki tu. Kazi yoyote, ukiwa dereva, ukiwa nani, ukiwa askari, ukiwa kwa hiyo askari tutoe maana askari, mwanajeshi, sijui polisi na wale wanaojifunza discipline kabisa wako iko hiyo kwenye kazi yao, wana nidhamu wale. Lakini sasa kwenye kazi zingine hizi lazima uwe na nidhamu kwanza, uwe na discipline.
Na uchukue kwamba hii ni kazi, sio starehe. Kazi yetu ni kustarehesha watu, ni kama starehe, unaweza kujiona una starehe lakini ni kazi. Chukulia kwamba hapa niko kazini. Hao watu nawaburudisha, labda wanafanya kazi banki, wanafanya kazi sijui wapi, drivers sijui nini. Huko kazini kwao wanakuaga kwenye kazi, hapa wanakuja kuburudika. Lakini mimi pia ni kama wanavyokwenda kazini, nichukue kama kazi. Kwa hiyo ni kuwa serious tu, kuwa na malengo, kuheshimu kazi yako, na pia wapenzi watakuheshimu na utafika mbali kwa kweli ukiwa na discipline ya kazi yako. Nidhamu ndio inatakikana.